Maana afete kwa kurumagia. He?
Yaani uyache. Tulione ana kitu kibaya mwambie hata.
Amina. Vipi? Dada mambo?
Safi.
Samani bwana, shida naye.
Eh. Shida gani?
Na shida naye mbona unastuka kama hujanizoea bwana?
Una ghafla barabarani namba zangu huna.
Nilikuwa na dharura ndio maana nimekushtua hivi.
Niambie.
Huyu rafiki yako?
Eh, rafiki yangu.
Sasa sikia. Wewe mwanangu sio? Rafiki yako nimemuelewa. Unajua nakuonaga naye mara hii mara ya pili leo ndio maana nimekuchana. Yaani rafiki yako kwa kweli nimetokea kumuelewa kinoma. Sasa sikia. Mimi naomba unifanyie mpango kama vipi? Hmm? Nifanyie mpango niwe naye mtoto mwembamba wewe. Ndio type zangu najua zile.
Naingia akilini kweli? Unajielewa vizuri kweli? Eti nifanyie mpango. Eh? Yaani mimi nikajua kama leo nanunia kutongoza, domo lako limemisi kutongoza, nikajua utaniambia Amina, mimi nakupenda. Kwani mimi nina kasoro gani?
Hebu mimi naacha masiara yako bwana.
Au mimi unionaje? Umenidharau sana. Umenionaje ni kimfano? Eti eh?
Kuwa serious basi mwanangu, sikia. Mimi namuelewa yule rafiki. Sawa, mimi namtaka yule.
Jamani, kwa dunia imeisha. Yaani unaniita, nikajua unaniita kwa ajili yangu, kumbe unaniita kwa ajili ya mtu mwingine. Umuone au?
Sikia, mimi sijamzoea ndio maana nimekwambia wewe mfuate kwa sababu si rafiki yako afu wewe anaweza akusikiliza afu ikawa rahisi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani wewe una uwezo mkubwa wa kumshawishi yule akawa na mimi kwa sababu unamjua vizuri. Sio umeelewa? Alafu yule mtoto wake. Eh?
Wewe shika adabu yako. Tena usije ukarudia ukachokifanya leo. Yaani mimi nikajua kuniita hapo tunaambia oh, Amina mimi nimekuelewa, labda nakuhitaji, labda eti rafiki yako sio nani. He? Mimi umenichukuliaje kwani unanionaje? Sifanani au?
Amina, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe rafiki yangu, wewe inakuwa ni rahisi kumwelekeza mambo yangu mimi anakanielewa kwa haraka. Eh?
Hivi wewe unajielewa kweli? Tena samani, usinishushe hadhi kiasi hicho. Rafiki yangu kwanza na mtoto wake. Si unanielewa? Alafu cha pili mbona mjaendana? Yaani bado unitongoze mimi mtu na minyama yangu, mtu nilokamilika, eti wewe.
Amina, hebu acha masiara bwana.
Hebu niache.
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio mimi napenda mimi ndo vitu vyangu. Mimi napenda watu wembamba fulani hivi. Mimi sipendi watu wenye nyama nyama. Mimi napenda watu wembamba wembamba hivi, sawa? Kwa hiyo mimi nilikuwa namtaka wewe dada.
Sasa basi. Hiyo wembamba unaotaka nitajipunguza taratibu kipindi mimi nipo na wewe. Usiniletee zako za kuleta. Si eti mimi unaniita hapa afu mtongoze rafiki yangu. Hana shida na wanaume. Si umenielewa? Ana mtoto wake analea.
Lakini mtoto si mkubwa tu yule, kwani mimi kwani ananyonya yule? Sikia Amina. Sawa? Kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo mimi ndio nimemuona yule pale tu. Kwa hiyo wewe mbona nakujua lakini sijakwambia muda wote.
Makukaka kaka. Samani.
Sasa huyo nani? Sasa huyo nani?
Samani kwa mara moja.
Ndio.
Kaka, naomba nikuulize swali. Hivi yaani sijui nianze wapi? Kaka
Anzia popote panapostahili kuanzia, wewe anza.
Yaani umesikia mwanangu?
nyamaza. Mimi nimepita hapa na rafiki yangu.
Eh.
Kanita mimi na samani njoo. Si unajua mimi nikajua nataka kumtongoza maana anaangalia siku zote ananiangalia. Eti ananiambia mimi nimtongoze rafiki yangu asimama kule njiani. Eti wewe nitongoze. Mimi kanionaje kwa mfano wangu bongo kubali. Eti mimi sijakamilika haya. Shepu ndo kama hili. Ah, unataka kitu gani?
Yaani umesikia kaka? Sio si unajua kila mtu ana chaguo lake.
Eti kaka ungekupa ungekubali yani aniite mimi alafu amtongoze mtu mwingine.
Kila
Wewe si una madevu wewe. Na manywele mengi unayo. Wanaosema akili nywele wana akili gani jamani? Wewe yani siku zote unaambiwa kwanza rizika na ulichokuwa nacho. Tumia nafasi uliyokuwa nayo. Hicho ulichokipata kwanza unatakiwa utumie hicho, alafu ndio na mfumo mwingine.
Sawa sawa.
sasa kaka.
Sio kaka, yani ulichokosea sehemu hii ndogo. Uwezi ukamtuma swala akakutafutie swala, uongo.
Eti
Yaani huyu mimi najua naye.
Eh.
unajua naye mimi kivipi?
Sawa.
Mbona lazimisha watu kujuana na mtu anataka kujuana na wewe?
Eti uwezekani wewe mimi ukanisomesha mimi ukafika mtongoza rafiki yangu mimi unanionaje?
Kwani unalazimisha? Unakwama wapi mpaka hapo unakwama wapi?
Kwangu uliziki au?
Yaani kila mtu ana chaguo lake, yani kwamba yani kila mtu ana moyo wake. Mimi napenda watu wembamba vile. Mimi watu mashapu hivi. Sasa Sio vitu vangu. Umeona? Ndio maana nimemwambia huyu mdada, naomba wewe rafiki yako, naomba ukanisaidie kwa sababu anaweza kusikiliza na unaongea naye muda wowote ukijisikia. Hata saizi hapa mnaweza mkaanza stori zangu. Lakini yeye ananiambia eti kwamba eti mimi kwa nini?
Hivi we kaka, umemuelewa unachokiongea?
Huyu mimi kama namuelewa. Yaani kama anakuja hivi namuelewa. Yaani kuna kitu kama kinakuja hivi.
Mimi niko sawa mbona? Yaani kila mtu ana chaguo lake. Mimi
Namuelewa. Endelea kumuelewa.
Ah ah.
yaani umesikia?
Yaani sio kama kumuelewa hivyo, sio kama kumuelewa hivyo. Wewe hebu sikiliza. We yule ulikuwa humtaki kwa sababu kweli wewe unapenda wanawake wembamba, una sababu zako.
Mimi yule demu namjua vizuri sana.
Eh.
Hapa mtaani aliyembakisha sijui ni nani. Sawa, kwa hiyo haangalii lika wala kabila wala nini. Yaani yeye anaga mlemavu, anaga mtu aliyokamilika.
Ah, ndio ndio ndio.
Kwa jinsi alivyo mwanaume yeyote lijali lazima akubali.
Eh.
Lakini mimi hufikiria, angalia nimemtaka yule na mtoto wake vile kwa sababu gani?
Eh.
Yule na mitatu yake lakini namkataa.
Wewe unapenda uniki, wewe unapenda uniki wewe kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikaona
Kweli muone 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 muone, ndio ndio hata anapotembea kweli.
umeona? Yaani yule kapagawa akachanganyikiwa.
Kweli.
Sasa yule mwenzio anaonekana, unajua masingo mama kidogo anakupigia wana mambo mengi.
Eh. Eh.
Masingo mama unajua wametulia, ndio maana umetendwa pale, unakuta mimi nikilea kidogo tu pale naaminika.
Oh. Ndio inawezekana. Inawezekana.
Lakini sasa unamkuta yule mwingine panya road anaanza na matatu matatu, umeona alivyopendeza?
Unajua mimi hapa nimekaa najiuliza kwa nini? Yaani wewe mbona kama yaani kuna userious sana kwenye jambo lako, imekuwaje? Unajua kuna muda nikataka nikasema huyu jamaa atakuwa na changamoto. Nikatamani nivae mimi ile nafasi. Ila nikaona mbona kama mchizi kakaza sana, afu nikimwangalia mbona mchizi yuko sawa.
Alafu jifikirie kwanza, namjua. Yaani namjua vizuri kabisa.
Eh.
Mpaka nimemfuata yeye kwa sababu yule mwenzie sijamzoea.
Eh.
Kwa hiyo kama namjua, unafikiri kwa nini nimemuogopa?
Ndio. Ah, sasa usongee ukawa unatisha watu wengine.
Aha, mimi sikutishi wewe ndugu yangu, kama una nani, sisi wanaume wote ni ndugu.
Eh, yani si umesikia, sio kama watisha watu wengine. Eh.
Kama wewe unaamua kujitolea pale, kwa sababu mimi sio kwamba nimesema kwamba ana tatizo lolote, hilo sina, siwezi kuongea.
Mm. Hata lingekuwepo, yaani umesikia vitu vingine usipende kuwa daktari.
Ana mimi sijasema kwenye udaktari, ila mimi kutoka nini?
Eh, yaani vitu ukiona viofu wewe, viofu hivyo hivyo, lakini usisirikishe wote wakawa na viofu.
Na ndio maana hivi, wewe kwa sababu mjui yule dada.
Eh.
Wewe sasa ukila pale ni safi, yani kama kipofu unatembea hivi, huwezi kupotea kwa sababu hujui unapoenda. Huwezi kupotea na huwezi kupata tatizo lolote, unaishi vizuri. Lakini mimi hapa sasa, kwa jinsi ninavyomuona anapotoka huku na huku na huku, nikienda pale naenda, yani nataka nafanya kusudi, nampima Mungu kwamba ananigadi au la. Ila wewe ukienda hapa unaishi vizuri, pale unakaa safi, hakuna tatizo lolote. Si umeona alivyokuwa na nyama yule? Mweupe. Mtoto kala tatu wa kisasa kabisa yule, safi.
Hiyo wasemaga shetani ana rangi nyeusi.
Shetani. Ah, watu tu wanapenda kumzushia.
Akawa mwanga. Kuna kala kasema